Sisi tutampeleka kwenye kamati ya rufaa ambayo hutumika kutatua changamoto hizo ambazo tutakuwa tumegundua.
Mhm.
Kwa hiyo atakapofika pale, baada ya kugundua tatizo lake, tutamwelekeza aende sehemu hiyo ambapo pia kuna tume maalum. Ile tume ni ya wilaya, lakini pia kuna wengine ambao wamekuwa wakipelekwa kwenye tume ya mkoa.
Mhm.
Ile tume haikukaa kwa muda mrefu, lakini mahususi kwa ajili ya zoezi hili ndio maana nimekuja na kiongozi wa tume hiyo kwa ngazi ya mkoa. Pia watapata huduma kwa kipindi hicho hicho, badala ya kusubiri kwamba yani nini mpaka tume nyingine itakapokaa. Kwa hiyo tumejipanga kwa jinsi hiyo. Akija pale tutaangalia tatizo lake, tutampeleka kwenye kamati ya rufaa ya wilaya ili kutatua changamoto alizonazo. Lakini pia kuna wengine ambao wamekwama kwa sababu ya matatizo ya serikali za mitaa. Unakuta alijiandikisha lakini fomu yake haikugongwa muhuri.
Mhm.
Na katika mfumo wa utambuzi huwa sisi tunaamini kabisa kwamba ni mtu wa kwanza kumtambua mtu ni pale anapoishi. Kwa hiyo kutambuliwa na serikali yake ya mtaa ni muhimu sana. Kwa hiyo tukigundua hicho pia tunampa aweze kutatua changamoto ile katika ngazi ya serikali ya mtaa.
Mhm.
Wengine pia unakuta hawakusaini fomu zao au hawakuweka alama ya dole kuthibitisha kwamba taarifa alizotoa ni za kwake.
Mm.
Sasa ili mimi nipate mamlaka ya kusema kwamba taarifa hizo ulizosema ni sahihi, ni pale ambapo atakuwa either amesaini au ameweka dole gumba kwamba taarifa zake zipo sahihi. Kwa hiyo kwa ufupi wanakuja kuhakiki taarifa kama hizo.
Mhm.
Yes.
Na vituo sasa, zoezi hili kabla tujamia kwa mwenyekiti wa tume, lakini kutoka uhamiaji, zoezi hili litafanyika tu katika ofisi moja au kutakuwa na vituo mbalimbali?
Tutakuwa na vituo vitatu.
Mhm.
Kituo cha kwanza cha kuanzia ni ofisi ya NIDA, ambapo pale ndo mgonjwa atapimwa.
Mhm. Ofisi ya NIDA iko wapi? Unakuwa unamwambia pia na msikilizaji aweze kufahamu.
Ofisi ya NIDA ipo katika ofisi au majengo ya manispaa ya Kigoma Ujiji.
Mhm. Mhm.
Yes. Kwa hiyo watakuja pale manispaa, wataelekezwa ofisi. Tumeshaandaa utaratibu mzuri tu wa kuwapokea, na kuna mlango ambao wametengewa au geti ambalo wametengewa wao wenyewe, wale wateja wetu mahususi kwa ajili ya zoezi hilo, na kuna askari au wale migambo ambao watakuwa wanaelekeza kwamba wao wafanyeje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukifika pale kuna daftari, wataandikisha majina yao kwa kulingana na ujio wao.
Mhm.
Kwa hiyo tutakuwa tunahudumia kulingana na kwamba wewe umekuja muda gani.
Mhm.
Kwa hiyo watafika pale. Baada ya kufika pale wataingia ndani kwa ajili ya kuangaliwa sasa matatizo yao kwenye mfumo, ambapo baada ya hapo tutawaelekeza kwenda kwenye tume ya wilaya.
Mhm.
Tume ya wilaya ipo katika jengo la idara ya wakimbizi maarufu kama GTZ.
Mhm.
Pale wakifika watahojiwa na kutatua changamoto zao. Wale ambao changamoto zao zitaonekana kwamba haziwezi kutatuliwa kwa levo ya wilaya ndio watakaopelekwa katika tume hiyo au rufaa ya mkoa, ambayo tume au rufaa ya mkoa itakuwa katika ofisi za uhamiaji mkoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na venue hizo tatu.
Ah. Mhm.
Hebu niongeze hapo.
Aha.
Najua kuna wale ambao tayari walishawekwa mapingamizi na wao wanajua kwamba wanasubiri kamati ikae ngazi ya mkoa, ofisi ya uhamiaji mkoa, wanasubiri waitwe.
Mhm.
Sasa ndio maana tuko hapa kwamba muda umefika, tarehe ndio hiyo tumeshaitaja. Wale wote ambao waliahidiwa kwamba bwana, tatizo lako bwana, unasubiri kamati ikae, utaitwa kwa njia ya simu ofisi ya uhamiaji mkoa, ndio hiyo taarifa. Wote nadhani kwa jinsi tulivyopanga ratiba watakuja ofisi ya uhamiaji mkoa kwa ajili ya kukamilisha zoezi. Najua swala la NIDA sasa hivi katika nchi yetu, bila namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA nadhani huwezi kuoperate kufanya shughuli yoyote.
Mm.
Zinahitajika katika shughuli nyingi. Tumepata watu TASAF wanataka namba ya NIDA. Even katika usaili utaulizwa namba ya NIDA, usajili wa simu utaulizwa namba ya NIDA. Kwa hiyo tumekuwa tukipata watu wengi wanakuja kuulizia hatima ya nini, ya maombi yao. Kwa hiyo naomba hili zoezi tunavyolianza na tulivyokuja hapa, tulikuwa kuwapa taarifa kuhamasisha.
Watu wajitahidi kutumia hii fursa ili yule ambaye alikuwa amekwama, huu ndio muda wa kukwamka, aje tushughulikie tatizo lake. Kama ni kupata namba ya NIDA, tukithibitika kwamba ni raia wa Tanzania ana tatizo, tumalize hili swala ndio watu waendelee na maisha yao.
Kuna jambo moja umezungumza hapo kuhusiana na swala zima la upingamizi kwamba watu walikutana na upingamizi. Hii inamaanisha nini na nini chanzo chake hasa mpaka watu wanakutana na changamoto ya namna hii?
Unajua namba ya tunapoongelea namba ya NIDA, namba ya NIDA anapewa mtu mwenye sifa, raia wa Tanzania ambaye amekidhi vigezo. Kwa hiyo wale ambao wamekwama ni wao ambao inaonekana uraia wao una utata. Kwa hiyo wanahitaji mahojiano zaidi, hata ikibidi wengine kufika maeneo wanakokaa ili kujiridhisha. Sawa, kwa sababu unajua unavyokuwa unahudumia watu pale ni watu wengi. Unaona mtu unaona kwamba kwa kumhoji, kwa sababu haya mambo ukweli uraia unatokana na mahojiano. Unaona kwamba ana utata. Kwa hiyo inabidi muda tupate muda mzuri wa mahojiano zaidi, ndio wale ambao walikuwa. Lakini vile vile watu wanafahamiana. Mtu amekuja kuomba NIDA, lakini wale wanaomzunguka analeta taarifa kwamba bwana huyu ana 1 2 3. Baba yake au mama yake alitoka Burundi au Kongo. Kwa hiyo hao ndo ambao wamewekewa, ambao tumewaweka ndo wako katika ngazi hiyo, ili baadaye sasa tukae kama uhamiaji, ndo kazi yetu kuhoji na kujiridhisha kwamba huyu ni sahihi sio sahihi. Kwa hiyo tunakuja kukilia hiyo.
Labda kuongezea tu kidogo, zoezi la NIDA baada ya kuandikisha watu, ile tunaita mass registration, uandikishaji wa mkupuo ule, tulirejesha picha na majina ya watu tukabandika kila mtaa.
Yeah.
Lakini pia tulikuwa na fomu zetu za siri. Fomu zile za siri tulitangaza kwa wananchi kwamba waweze kuweka mapingamizi mbalimbali. Moja ya pingamizi ni muombaji mwenyewe kujiwekea pingamizi kwamba taarifa zilizoandikwa aidha umekosea jina langu, jinsia na vitu vingine kama hivyo. Pingamizi lingine, huyu jamaa si raia, tunaishi naye lakini si raia. Kwa hiyo kupitia vyanzo hivyo tulipata mapingamizi haya ambayo sasa tunashughulikia. Sasa sio kila pingamizi unaloletewa mheshimiwa hapa inawezekana kwamba akaniwekea pingamizi kwa sababu tu mchumba aliyemtarajia nimemchukua mimi.
Asante.
Sasa ili kuweza kuweka mambo yawe vizuri, lazima tumpe huyu mtu muda wa kujieleza kwamba jamani, pamoja na kwamba nimewekea pingamizi, lakini mimi ni raia kwa vigezo 1, 2, 3.
Tatu.
Lakini pingamizi pia hutokea kwa maana kwamba unajua Watanzania hawajazoea kuulizwa maswali Yani hasa kwa mambo muhimu. Ukimuuliza, kuna wengine ambao ni raia unakuta, lakini anapoulizwa hasa kunapokuwa na zoezi ambalo lina pressure, anashindwa kujieleza. Sasa kwa sababu zoezi pia linakuwa na pressure, kwa hiyo unaweza ukiconclude tu kwamba yani huyu kwa jinsi alivyojieleza basi tuishie hapo. Ndio maana tunakuwa na muda wa pili, nafasi ya pili, ili sasa kwa maelezo yale ambayo hakuelezea vizuri aweze sasa kufafanua vizuri kwa maafisa ambao sasa hakuna pressure, ili waweze kumwelewa kwa uzuri. Kwa hiyo kwa ufupi, mapingamizi yanatokea katika namna kama hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba sasa waje waeleze vizuri ili tuone kama ni kweli au kama sio kweli. Tukizingatia, nasisitiza, tukizingatia tupo mpakani na tunapakana. Kigoma ni mkoa pekee unaopakana na nchi tatu kwa mkupuo. Kwa hiyo sifa yake hiyo lazima tupongeze kwa kufanya kama tunavyofanya hivi.
Asante.
Taarifa kama hizo tunakumbana nazo, kwa maana kwamba kuna wengine ambao ni wakati tu wa printing kwa zile taarifa. Yawezekana kwamba ni kipindi sasa mwandaaji anaandaa ile orodha akaskip baadhi ya page. Wakija pale kwangu, ndio maana ya zoezi hili pia, hata wao pia waje. Maana yake ni kwamba ni watakapofika pale tunaangalia kwenye mfumo, akinitajia majina sahihi, ule mfumo huwa hauongopi, tunawapata walio wengi.
Nilijiandikisha Kakonko Kibondo, ila sasa naishi Butuli Rorya. Mpaka nirudi Kakonko.
Ipo hivi, kama ulijiandikisha Kakonko Na taarifa zako zikawa sahihi, unaweza ukazipata Rorya, kwa maana kwamba zitakuwa zimesukumwa kwenda, sisi tunaita central, sio Central Police, lakini katika level ya juu ya uhakiki. Mtu yeyote, kwa mfano kama wewe, mtu yeyote ambaye taarifa zake ziko vizuri kwa level ya Kakonko, akienda hata wilaya ya Rorya atapata taarifa zake, anaweza akapata namba yake akiwa huko. Lakini kama taarifa zilikuwa na walakini, kama hizi ambazo sasa tunawaita hawa watu, maana yake ni kwamba bado zipo katika level ya wilaya. Kwa jinsi hiyo hawezi akazipata akiwa Buturi, maana yake lazima awe Rorya. Ila tunachofanya ofisi zetu zinawasiliana. Akifika ofisi ya Rorya akasema, jamani, mimi nimekuja kuangalia taarifa zangu, lakini nilijiandikishia Kakonko Kigoma. Yule ataangalia kwenye mfumo wa Central ambao huangalia nchi nzima. Akikosa, huwa kuna mambo mawili: aidha majina yake aliyotaja hayako sahihi, au mtu huyo hajavuka level ile, si tunaita RO level, level ya wilaya. Kwa hiyo atakachofanya ni kuwasiliana na afisa aliyepo katika wilaya hiyo, kumuuliza, jamani, nina mteja wako ambaye alijiandikisha kwako kwa majina 1 2 3, hebu niangalizie tatizo lake. Kama tatizo lake ni la kutatuliwa kwa kutuma nyaraka tu, kwa maana kwamba kuna kitu tu kilikuwa na miss na anaweza kascan wakatuma, huwa tunafanya hivyo. Kama tatizo linamhitaji, kwa mfano huyu mtu hajaweka sahihi yake. Tumegawa ratiba hii kwa fezi kama 4. Tumegawa hii mikoa, kata kwa kata kadhaa ambazo tutaanza nazo ili tusiwe na mrundikano mkubwa wa watu kwa mara moja, wakati tuna siku 28 za kutatua. Kwa hiyo tumegawa awamu ya kwanza ambayo itaanza tarehe 17 mwezi wa kwanza 2022 mpaka tarehe 21 mwezi wa kwanza 2022. Kata zitakazohusika ni kata ya Kigoma, kata ya Bangwe, Mwanga Kaskazini, Mwanga Kusini pamoja na Kibirizi. Hapo tumetaja kata, maanake kwenye kata kunakuwa na mitaa. Kwa hiyo mitaa yote inayoangukia ndani ya kata husika wanatakiwa kuja kwa kipindi hicho.
Ila wanakuja wapi sasa? Katika ofisi za kata
Wanakuja ofisi za NIDA.
za NIDA wilaya.
Yes.
Okay.
Ambapo nimesema kwamba ofisi hizo zinapatikana pale manispaa. Alafu awamu ya pili kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 28 mwezi wa kwanza tutakuwa na kata ya Gungu, Buhanda, Kitongoni, Kasingirima pamoja na Katubuka. Kwa hiyo kwa hapo tunategemea kwamba siku 7 za kuhudumia kata zile za awali zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo hawa wengine wanaofuata watatufikia. Awamu ya tatu itaanza tarehe 31 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 4 mwezi wa pili 2022. Kata zitakazohusika ni Machinjioni, Majengo, Rubuga, Kasimbu pamoja na Kagera. Awamu ya nne na ya mwisho ni kuanzia tarehe 7 mwezi wa pili mpaka tarehe 11 mwezi wa pili. Kata zitakazohusika ni Rusimbi, Buzebazeba, Kipampa pamoja na Businde. Kama utakuwa umesikiliza kwa makini, ni kata zote ambazo zinahusu halmashauri ya manispaa ya Kigoma. Hakuna kata moja hata moja ya halmashauri ya wilaya. Watu wanaweza kauliza kwamba ni kwa nini? Mwezi wa 4 mpaka wa 6 tulifanya zoezi hili kwa kuwafata watu kwenye kata zao kwa halmashauri ya wilaya. Kata zote tuliwafata kule. Ila kwa halmashauri ya manispaa hatukufanya zoezi hili kama ambavyo tunataka kufanya sasa hivi. Badala yake watu walikuwa wanakuja mmoja mmoja ofisini, akifungiwa line, si unajua Tanzania, akifungiwa line ndo anakuja. Au ameugua anataka kadi ya bima ya afya ndo anakuja. Sasa tukaona kwamba yani hii inaweza ikachukua, na imechukua muda mrefu. Imechukua muda mrefu na imesitisha hata zoezi la uandikishaji wa watu wapya. Tumesitisha kwa sababu Labda nisisitize na hili pia watu waelewe. Kuna kipindi mwezi wa 6 nilifanya kama sampling, kama mfano, nikaita kata zote za hapa mjini kwa ajili ya kusajili watu wapya pale. Tulifanyia shule ya msingi Muungano. Nilisajili watu 628 waliojitokeza. Kati ya watu 628, zaidi ya 75% ni watu ambao tayari walishasajiliwa hapo awali wakarudia usajili. Katika mwongozo na mfumo wetu ni makosa kurudia usajili, maana unaweka taarifa za kujirudia, hatui na taarifa sahihi kwenye mfumo wetu. Sasa tulipoona hivyo, na hata kwenye kata huko tuliko tunapita watu wengi wakawa wanajirudia, tukasema kwamba mwongozo ukatolewa kwamba tutatue changamoto hizi za watu ambao walijiandikisha awali. Alafu baada ya hapo mtu akiwa na namba au akiwa na kitambulisho hawezi akarudia kujiandikisha. Kwa hiyo tukasema kwamba ni tutatue changamoto hizi alafu ndo tuandikishe watu wapya. Sasa mpaka toka mwaka jana mwezi wa 4 mpaka sasa hivi tumesitisha zoezi hilo, na kuna watu wenye uhitaji, lakini hawa watu wengine ambao walijiandikisha na hawajaje kutatuliwa changamoto zao wanawakwamisha. Ndio maana tukasisitiza sasa kwamba yani na hapa tufanye kama operation maalum ili tuwe na siku 28 tumalize zoezi hili, tuwarudie na watu wengine wapate haki zao. Kwa hiyo halmashauri ya manispaa ndio itahusika hapa.